Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kitafanya uchaguzi mkuu tarehe 15 Aprili mwaka 2021 kuwapata viongozi mbalimbali wa chama hicho ikiwemo nafasi ya urais. Wamepitishwa wagombea watano ambao ni Shehzada Walli, Albert Msando, Francis Stolla, Dr. Edward Hoseah na Flaviana Charles ambaye ni mwanamke pekee anayegombea nafasi hiyo.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa nachukia injustice. Mimi nilikuwa sipendi watu kuonewa.
MwanaHALISI TV imefanya mahojiano maalum na Flaviana ambaye kwa zaidi ya miaka 15 amekuwa mwanachama wa TLS lakini akijihusisha na masuala ya utetezi wa haki za binadamu.
Flaviana ni mwanahaki, mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia ni mwanasheria ambaye ana practice.
Ameweka wazi mikakati yake ikiwemo jinsi ya kuwalinda wanasheria hao, kukibadili kiuchumi na kuwasaidia mawakili wanaoanza kazi. Lakini kilichomsukuma kugombea nafasi hiyo ni kesi aliyowahi kuisimamia ya Watanzania 6 walioshtakiwa kwa uhaini nchini Malawi.
Wakatafuta wanasheria mbalimbali Malawi, Tanzania wakupata kwa sababu kesi yenyewe ilikuwa ya uhaini. Kwa hiyo nikapigiwa simu mimi dakika za mwisho na nikaamua kujitolea. Kumuona Mama Samia kama rais na mimi nakwenda kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, basi wanaume mtapata tabu sana. Hapana. Hapana, naomba nilitoe hilo. Tutawaheshimu nyinyi, ni vichwa. Ninaitwa Flaviana Charles Mayuta na mimi ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu na biashara, ambapo tunafanya kazi ya kuwatetea na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya uwekezaji sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo shirika la haki za binadamu na biashara kazi yake ni kuhakikisha kwamba katika kila uwekezaji unaofanyika haki za binadamu zinazingatiwa. Na ninaposema haki za binadamu, naongelea haki za wananchi katika jamii ya uwekezaji, naongelea haki za wafanyakazi, naongelea haki za mazingira safi na salama, maana unapofanya uwekezaji ni kuhakikisha kwamba mazingira yanazingatiwa. Lakini naongelea masuala ya ajenda, jinsia, kuhakikisha kwamba tunazingatia masuala ya kijinsia. Lakini tunaongelea pia masuala ya uwajibikaji, accountability na transparency na uwazi. Uwajibikaji na uwazi, tunaangalia haya masuala. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya. Lakini pia Flaviana ni mtoto wa tatu kati ya watoto 7 na ni binti wa pili. Kwa hiyo na nimesoma boarding. Mimi nimesoma boarding toka shule ya msingi, nimesoma boarding sekondari, A level na O level, nimesoma boarding na hata chuo kikuu naweza nikasema nimekaa boarding kwa sababu niliishi chuo kikuu pale pale. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa kuishi na watu. Niseme kuishi na watu kwa sababu nimeishi na watu. Nimeishi na wazazi lakini nimeishi pia na watu. Na kuishi kwa watu ndiko kumenifanya nimejifunza mambo mengi sana. Na imenipa uzoefu wa kuheshimu mtu wa kila namna. Kama nilivyokuambia, mimi ukinikuta nimesimama na mfagizi hutaamini kwa sababu naheshimu. Mimi nimefundishwa kuheshimu utu wa mtu. Na najua kwamba unyenyekevu ni silaha. Unyenyekevu unaweza kupeleka mahali popote pale. Lakini najua kwamba uadilifu, weledi, kuchapa kazi kwa bidii ndicho hicho kimenisaidia sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumezaliwa wengi, lakini mimi ndio nimetoka na mimi ndio mwanasheria peke yangu. Wengine ni accountant, wahasibu, lakini Mungu akanibariki mimi kuwa mwanasheria. Na nimekuwa mwanasheria kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa nachukia injustice. Mimi nilikuwa sipendi watu kuonewa. Kwa hiyo unaweza kujua, kwa wale waliosoma na mimi wanajua ni jinsi nilivyokuwa najitokeza nikiwa shule ya msingi, mtu anampiga mwingine afu naenda kuingia kati. Nasimama katikati, alafu nawaambia kwa nini mnapigana? Sijui watu wana umbo gani, lakini nitasimama katikati nawaambia hapana. Huwezi ukampiga huyu. Mwalimu akimpiga mwanafunzi akimwonea anamwambia hapana. Mwalimu huwezi ukampiga hivi, mueleweshe. Kwa hiyo walimu najua wananisikia, wananijua sana. Nakumbuka wakati nikiwa form 6, nikiwa dada mkuu wa shule alisema, sasa utafika mbali sana maana wewe ni mtetezi hasa. Kwa hiyo mimi ni mtetezi na sitetei ujinga. Kwa hiyo natamani kuona maslahi ya wanyonge, maslahi watu ambao nawatetea yanafikiwa. Kwa hiyo ukiniona mara nyingi, ukiona yani haki inaishi ndani ya moyo wangu. Na inapokuja kunitetea haki, sina compromise. Sina compromise kwa sababu Mimi naamini neno moja tu, haki huinua taifa. Na naamini katika uongozi lazima uache alama. Na alama unayoacha sio mbaya, acha alama nzuri ambayo watu wakiinuka wanasema kuna mtu alipita mahali hapa. Na kuna wakati mwingine huwa na wakati nafanya kitu najisahau mwenyewe, nasema kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wengine. Na uongozi is about sacrifice, kujitoa. Na nikwambie tu, mimi nimekuwa kiongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika. Uongozi sio rahisi, sio rahisi. Wewe kukaa ukumbi wa ICC pale Arusha, mmekaa pale, watu wamekaa juu na chini, wanakupiga maswali ya nguvu, mengine ni makali kweli kweli. Sio kazi rahisi. Unagombea saizi, unaangalia mitandao inavyo comment, wale upande mwingine wanavyo comment, ukiangalia sio kazi rahisi. Kwa hiyo uongozi ni risk. Kwa hiyo nimefanya kazi za kupractice katika maeneo mbalimbali, kutoa msaada wa kisheria, lakini pia kuwasaidia watu kwa kwenda mahakamani. Na kesi kubwa ambayo nimeifanya ambayo naikumbuka sana ni ile kesi ya Watanzania 8 walikuwa wamekamatwa Malawi. Walishtakiwa kwa kesi ya uhaini au wengine wanasema maspai, waliitwa kama maspai. Hawa ni Watanzania kutoka Songea, wakulima. Walikuwa wameenda Songea kwa ajili ya kufanya study tour, ziara ya kimasomo, ya kimafunzo. Walipofika pale basi wakakamatwa, na walienda kihalali kabisa, walipita mpakani, wakakamatwa, wakatangazwa kwenye vyombo vya habari. Mkiangalia kwenye vyombo, kwenye mitandao ya kijamii mtaona kwamba ni maspai. Wapelelezi wametumwa na serikali ya Tanzania kuipeleleza Malawi. Sasa wakatafuta wanasheria mbalimbali Malawi, Tanzania hawakupata kwa sababu kesi yenyewe ilikuwa ya uhaini. Kwa hiyo nikapigiwa simu mimi dakika za mwisho na nikaamua kujitolea. Kumbuka ni wakulima, hawana cha kulipa. Kwa hiyo tukaendesha kesi kwa miezi 6. Tulijaribu na njia za kidiplomasia zikufanya kazi. Malawi walikuwa waamini, wakasema tutaenda mahakamani, hatuwezi kuamini. Kwa hiyo tukaenda mahakamani. Na baada ya miezi 6, unaweza ukaamini kila wiki au kila baada ya wiki mbili lazima uende mahakamani Malawi. Kwa hiyo nilikuwa naenda miezi 6, unaenda ukiwa yani unajitia moyo wakiwa ndani. Kwa hiyo baada ya miezi 6 tukashinda kesi na Watanzania wako huru mpaka sasa. Kwa hiyo ni katika kutendaji kazi wangu kutetea, kwa sababu
Ilikuwa mwaka jana.
2016 17. Na baada hapo nimeendelea kutetea wananchi katika maeneo mbalimbali kwenye kesi mbalimbali. Kwa hiyo ni utetezi, kusimamia haki. Tuseme kusimamia haki ni jadi yangu, iko ndani ya moyo wangu. Na sasa hivi mimi ni mjumbe wa bodi ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, mjumbe wa bodi ya Chama cha Wanasheria Taula, kama Chama cha Wanasheria Wanawake Taula. Kama umeshasikia Taula, Taula ni chama cha wanasheria wanawake Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa bodi, lakini pia ni mjumbe wa bodi wa Haki Rasilimali, watetezi wa rasilimali za Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi wa chuo cha maendeleo Tengeru, lakini ni mjumbe wa bodi pia wa Tangible Initiative for Local Development, lakini pia natoa ushauri. Maana ukisikia mjumbe wa bodi ni mshauri, Ujumbe wa bodi pia ni mjumbe wa bodi wa mashirika mbalimbali ambao ninatoa ushauri, na ni mwenyekiti wa watetezi wa haki za wanawake Tanzania. Kwa hiyo nafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Na mimi ni katibu wa Chama cha Wanasheria Afrika. Nilipomaliza, mimi nilikuwa makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kabla, na nilipomaliza uongozi wangu nikafanikiwa kuteuliwa kuwa katibu wa Chama cha Wanasheria Afrika. Kwa hiyo na muda wangu ndo unaisha, ndio maana nikaona naweza kugombea tena kwenye urais. Na mimi naamini kwamba uongozi ni ushawishi na kila mtu ana ushawishi, lakini ni namna gani unatumia huo ushawishi kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya watu wote. Ni namna gani unaongoza wenzako kufikia yale malengo makusudi yaliyokusudiwa na taasisi husika. Na uaminifu, uadilifu, unyenyekevu na kufanya kazi kwa bidii ndio siri kabisa, siri kubwa sana ya kiongozi. Sababu kiongozi unapopata madaraka unajisahau ni kitu kibaya sana. Lakini tumikia lile kusudi ambalo wananchi wamekutuma. Na ndicho kimenisaidia sana katika maisha yangu. Na ni katika hili naweza kusema nimemuona Mungu akinitetea sana, akinisaidia. Kwa sababu kila mahali nilipokuwa kiongozi Nimeacha alama. Na mimi naamini katika kuacha alama. Na hili naweza nikasema wakati tumeingia kwenye uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, ni wakati huo nilikuwa na Charles Rwechungura ndio alikuwa rais, mimi nilikuwa makamu wa rais.
Mwaka gani?
Tumeingia 2014 mpaka 2015. Tumeongoza kwa misimu miwili. Kama mnakumbuka uongozi wa wanasheria unakuwa mwaka mmoja huko nyuma. Kwa hiyo tumeongoza kwa misimu miwili. Tulifanya mara kwanza tukaonekana tumefanya vizuri, tukaongezewa mwaka mwingine. Kwa hiyo wakati huo nikiwa makamu wa rais, mambo makubwa sana tuliyafanya. Na moja ya hayo mambo ndio kama mnaliona lile jengo la Chama cha Wanasheria Tanganyika limeanzishwa. Kulikuwa miaka ya nyuma tumeendelea kuchangia ujenzi wa ile jengo, lakini ulikuwa haujaanza. Lakini sisi tulipoingia kwa mara ya kwanza tukaanza kuweka akaunti zote, tukaziita account receipt, kuziweka kwa pamoja. Na account tukaita, tukahakikisha kwamba mifumo ya fedha inakaa vizuri. Kwa hiyo tukakusanya zile akaunti za ule mradi na kuhakikisha kwamba tunamuita engineer kuweza kutudesignia vizuri na kuanza mchakato wa kujenga. Na ukienda pale Chama cha Wanasheria Tanganyika utaona kuna jengo zuri sana limejengwa. Na utaona hata ukumbi mkubwa wa mikutano unaitwa Rwechungura kwa sababu ndio kipindi chetu ambacho tulihakikisha ile jengo linajengwa na linasimama. Na ninaweza nikasema kwamba sasa hivi tuna jengo, Chama cha Wanasheria Tanganyika tuna jengo zuri na kubwa kuliko naona watu wote Afrika Mashariki. Kwa Afrika Mashariki sisi ndio ambao tuna jengo ambalo ni zuri la ofisi ambayo ni mali ya wanachama wenyewe. Na kipindi hicho hicho tukaanza kuweka mifumo ya fedha vizuri. Unajua, ili wanachama waweze kukuamini, ili wanachama waweze kujua kwamba kazi yao inafanyika vizuri, jambo la kwanza ni eneo la pesa. Unajua eneo la pesa ni very sensitive. Watu wanataka waone uwazi, wanataka waone kwamba pesa zao wanazochangia, na nadhani mnajua kwamba Chama cha Wanasheria kinapata fee yake, ada yake kutoka kwa wanachama, na pamoja na michango kutoka mashirika mbalimbali, lakini kikubwa tunategemea michango ya wanachama. Chama chetu kinaendeshwa na wanachama. Sasa ili wanachama waweze kuwa na trust na kukiamini chama chao, la kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba fedha zao zinatumika kwa namna ya uwazi, lakini pia maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo ni moja maendeleo ambayo yapo, lakini jambo la pili ni tulihakikisha mifumo ya fedha inakaa vizuri kwa wakati huo, kwa sababu tulikuwa tunaona inalegalega. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna ma-auditors, tuna wafanyakazi wale staff wa kutosha ambao wenye professional, wenye ujuzi wa ready na ujuzi wa kutosha, lakini tukahakikisha pia tuna staff, kwa sababu wakati tunaingia nusu ya staff walikuwa hawapo. Wakati huo tukaongeza staff, tukaongeza motivation kama mishahara kwa staff, lakini pia tukahakikisha kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira safi na salama. Ni mtu ambaye nimeishi kwa kujitolea. Kwa hiyo niseme kwa nini wanichague? Kwa sababu ni mwenzao, ninajua changamoto zao, ninajua wanasheria, what it takes, ni namna gani mwanasheria anapofanya kazi katika mazingira magumu inavyokuwa. Lakini pia ninajua namna gani wananchi wanatuhitaji kwa ajili ya kuwasaidia katika masuala mbalimbali ya kisheria. Ninajua namna gani nchi inatuhitaji katika kutoa ufafanuzi na mwelekeo wa sheria mbalimbali ambazo zinatungwa. Ninajua namna gani wanachama wangu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika wanavyohitaji kiongozi shupavu, mwelevu, lakini creative, mtu ambaye anaweza kaja na mambo mapya ambayo waipate ile Tanganyika Law Society ya ndoto yao. Sasa mtu wa kutimiza hiyo ndoto ni mimi. Nimekuja kwa ajili ya kutimiza au kuwaletea Tanganyika Society ya ndoto yao. Naweza kusimamia maamuzi, naweza kusimamia haki.
Iwapo watakupa dhamana, ni mambo gani ambayo, na uongozi ni mwaka mmoja, ni mambo gani matano ambayo ukiingia utahakikisha unaanza nayo haraka sana?
Asante. Kama ulivyosema ni kweli uongozi ni wa mwaka mmoja, na kwa sheria sasa hivi kuna mabadiliko kidogo mle nitakwambia, lakini niseme hivi, haijalishi muda wa uongozi, lakini kwa muda ambao nitakuwepo, ambao naingia kwa sasa hivi, nina mambo mengi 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 ya kufanya, lakini mambo makubwa matano. Jambo la kwanza kabisa ambalo natamani na nikilala nalifikiria, nalipangia mikakati, ni kuhakikisha kwamba maslahi ya wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika yanafikiwa. Na unajua wanasheria tunafanya kazi pamoja kwamba tunatoa msaada wa kisheria, lakini na sisi tuna maisha ya kuishi. We have a life to live. And because we have a life to live, we have to fight for it. Kwa hiyo tuna maisha ambayo ya kuishi baada. Kwa Kwa hiyo ninachosema, jambo la kwanza, kuhakikisha maslahi ya wanachama yanaboreshwa. Kwa sababu mimi naamini kwamba maslahi ya wanachama yakiboreshwa, uwe na uhakika kwamba hao wanachama watafanya kazi kwa uweledi katika mazingira safi na salama, lakini pia watafanya kazi kwa nia moja kwa support wananchi. Sasa tutafanyaje? Kuna maeneo mbalimbali ambayo nimepanga, kwa sababu nilichogundua kwamba mpaka sasa hivi wanasheria wengi wanafanya kazi katika pia mazingira magumu sana. Kuhakikisha kwamba tunakaa na wadau mbalimbali wa tasnia mbalimbali kuhakikisha maslahi yao wanachama yanaboreshwa katika nyanja mbalimbali. Senior lawyers wanafanya kazi katika mazingira safi na salama, lakini wanafanya kazi bila bugudha zozote. Na moja ya mambo unapoongea hapa ni kuhakikisha kwamba tunapofanya kazi, kwa mfano sasa hivi tuna mambo ya kuwasiliana na TRA. Tunakaa na wadau wa TRA, tunaweka mambo sawa ili wanachama wasiweze wafanye kazi kwa smoothly, kwa urahisi zaidi. Lakini pia kuna mambo ya sheria hizi ambazo zimetungwa, nyingine zinaonekana haziko upande wa wanasheria, zinatukandamiza. Kuhakikisha kukawa na wadau watungaji wa sheria kuona namna gani tunaweza tukafanya hizo sheria zikawa tengeneza mazingira safi ya wanasheria kufanya kazi. Lakini pia kuonesha fursa mbalimbali. Kuna fursa mbalimbali ambazo zipo ambazo tunatakiwa tuziibue ili wanasheria wote, wanasheria wachanga na wanasheria wazee tuweze kuziona, tuziweze kutupatia kipato, lakini pia kuchangia kwenye pato la taifa, kwa sababu sisi tunalipa kodi. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tunalipa kodi, maana yake ni kwamba tuna uwezo sisi, ni tukifanya kazi katika mazingira safi na salama, tuna uwezo wa kuongeza pato la taifa kwa kuchangia kodi zetu. Lakini pia ukiangalia chama chetu bado kinahitaji kukua in terms of uchumi, kwa sababu sisi kila pesa tunategemea kutoka, asilimia kubwa ya mapato yetu yanatoka kwa wanachama. Sasa ifike mahali tunaposema kuboresha maslahi ya wanachama, mojawapo ni kuwapunguzia mzigo, kuwachangisha changisha. Mkutano wetu wa Arusha unachukua mamilioni za hela, hela nyingi tunatumika pale. Kwa hiyo kuwapunguzia mzigo. Kwa hiyo moja ni kuhakikisha chama kinakuwa na vyanzo vyake vya mapato ambavyo vinaingiza pesa, na vikiingiza pesa tukitoka kwenye umaskini, maana tuna uwezo wa kusupport wanachama kwenye maeneo mbalimbali na kupunguza zile fee ambazo wanachama wanalipa. Maana wanachama wakulipa fee kila mara. Kwa hiyo ile maana yake tutapunguza ule mzigo kwa wanachama wa fee, wa ada. Lakini pia hata kwenye mafunzo yetu ambayo tunayafanya, kwa sababu mwanasheria kila mwaka lazima afikishe pointi 10, na mafunzo ya kila topic anapofanya lazima alipe 60,000, na inategemea wakati mwingine inashuka kidogo. Kwa hiyo kama itafika mahali chama kina resources zake, kina vyanzo vyake vya mapato, maana yake tunaweza kuwapunguzia mzigo wa wanachama. Na hii inawezekana tu kwa sababu tayari tuna jengo. Lile jengo ni asset. Tuna viwanja Dodoma, tuna viwanja kama maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa na viwanja. Hivyo viwanja vinaweza vikageuzwa kuwa pesa, na inawezekana. Lakini pia tukajenga majengo mengine katika maeneo mbalimbali ili chama kiwe kinaingiza pesa yake. Na nikwambie, ukiwa na pesa bwana unaheshimika. Ukiwa na pesa chama kinazidi kukua. Ukiwa na pesa wanachama wanazidi kuneemeka, si ndio? Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hilo nitalifanyia kazi na kulipa kipaumbele sana, kwa sababu pia haya mazingira magumu yanatutatanisha katika utendaji kazi wetu. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni la msingi na nalifikiria sana, ni kuhakikisha kwamba wanachama wa Tanganyika Law Society sasa wanaanza tunaanza hasa hawa nimesema wana junior lawyer, wanasheria wachanga, wanasheria wapya wanaanza kuona tunaibua hizi fursa zilizopo. Kwa hiyo moja ya mambo nitakayofanya kuhakikisha kwamba kwanza naanzisha special mentorship program. Kunakuwa na namna gani ya kuwa mentor, kuwa brush au kuwafundisha. Mentorship ni kuwafundisha wameshamaliza chuo, kwa kuwaingiza kwenye how does it work, namna gani kwenye ili soko la ajira unaweza ukasell.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.